Na makala ya mwaka huu ya msururu wa mashindano ya raga ya wachezaji saba kila upande yatafikia kilele chake hiyo kesho kwa mashindano ya Dala Sevens yatakayoandaliwa mjini Kisumu. Timu ya Kabras Sugar inanuia kuhifadhi taji yao iliyonyakua mwaka jana. Tangu kuzinduliwa kwa mashindano hayo mwaka 2003 ni kwamba timu za Mwamba na Homeboyz pekee zimenyakua taji ya mashindano hayo ya Dala Sevens. Timu ya KCB Rugby ambayo ina ufanisi mkubwa katika msururu huo ikiwa imejipatia ushindi mara sita itashiriki katika mashindano hayo ikiongoza msimamoni kwa alama 104 na inahitaji kufuzu kwa mechi za nusu fainali pekee ili kunyakua taji ya mwaka huu ya msururu wa mashindano ya raga humu nchini. Strathmore Leos ni ya pili kwa alama 95 ilhali Mwamba na Homeboyz pia zimeelekea katika kunyakua taji ya mwaka huu. Wenyeji Kisumu RFC itakuwa inanuia kunyakua taji yao ya kwanza kwenye msururu huo. Mwenyekiti wa Kisumu RFC Gabriel Ouma alisema kuwa wana imani na matumaini ya kuandaa mashindano ya kufana.
Said, Dala will be the biggest leg in this circuit, so we have very high expectations even from our fans. And as you can see, in terms of preparation, we are really trying so hard to meet the fan expectations.
Expectations for this tournament as captain, one is to have fun. We always say that you should have fun when you're playing, and also then to reach the main cup quarters.
Team has had quite the test this series, but I'm happy because my entire squad is comprised of young players.